Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tulionayo katika habari za Umoja wa Mataifa hii leo: hali ya wakimbizi wa ndani katika kambi zilizoko jimbo la Tanganyika huko DR Congo si nzuri, asema mratibu wa misaada ya Umoja wa Mataifa Mark Lowcock. Umiliki wa ardhi usiopokonyeka kwa wanawake ni mwarobaini wa ajenda maendeleo endelevu SDGs ya mwaka 2030. Na kongamano la wanawake kuhusu amani na usalama linaendelea huko Juba nchini Sudani Kusini. Karibu tuwe sote, usibanduke. Hujambo na karibu katika habari za Umoja wa Mataifa kutoka makao makuu jijini New York, Marekani, kupitia YouTube channel yetu ya UN News Kiswahili. Mimi ni Assumpta Massoi kukaribisha leo ikiwa ni Jumatano tarehe 14 Machi mwaka 2018. Tuanze habari zetu. Msaidizi wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa kuhusu masuala ya kibinadamu na kuratibu misaada ya dharura Mark Lowcock na waziri wa biashara ya nje na ushirikiano wa maendeleo wa Uholanzi Sigrid Kaag wamesema hali ya wakimbizi wa ndani nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC ni mbaya sana na hatua za haraka zahitajika kunusuru watu hao. Taarifa kamili anakuletea Selina Cherobon.
Viongozi hao Mark Lowcock na Sigrid Kaag wameyasema hayo walipozuru kambi za wakimbizi wa ndani za Katanika na Kalungua zilizo Kalemie jimboni Tanganyika na kusikia hadithi za madhila yanayowakabili wakimbizi hao.
Bwanangu balimuua. Mama, watoto wanaenda shule? Kula ni shida, kuvala ni shida. Kolera ikaingia makambi, babangu nilikuwa naye, kolera ikamkamata, hatusomi.
Bwana Lowcock akafunguka.
The thing that's needed above all is peace and security.
Kitu kinachohitajika kuliko vyote ni amani na usalama.
And MONUSCO, the UN peacekeeping operation, is doing a very good job.
Na mpango wa amani wa Umoja wa Mataifa MONUSCO unafanya kazi nzuri, lakini wanasiasa wa nchi hii na watu wenye silaha wanahitaji kukomesha mzozo na mapigano.
But the politicians in this country and the men with guns need to bring the conflict and the fighting. The men with guns need to bring the conflict and the fighting to an end.
Hali ni mbaya sana, na tatizo kubwa tulilonalo ni upungufu wa fedha kukidhi mahitaji ya watu hawa.
The situation is very bad, and the single biggest problem we have is we're short of funds to meet the needs of these people.
Na kwa mantiki hiyo,
We're appealing this year for $1.7 billion for humanitarian assistance in Congo.
Tunaomba dola bilioni 1.7 mwaka huu kwa ajili ya msaada wa kibinadamu Kongo.
That's twice humanitarian assistance in Congo.
Hiyo ni mara mbili ya tulioomba mwaka jana, kwa sababu tatizo ni mbaya mara mbili.
That's twice as much as we appealed for last year because the problem is twice as bad.
Tarehe 13 Aprili mwaka huu, Umoja wa Mataifa utakuwa na tukio maalum la harambee mjini Geneva kwa ajili ya kusaidia DRC na nchi jirani.
Wanaharakati wa haki za umiliki wa ardhi kwa wanawake wametumia mkutano wa 62 wa kamisheni ya hali ya wanawake duniani CSW unaoendelea jijini New York, Marekani kutetea suala la umiliki wa ardhi usiopokonyeka. Siraj Kalyango anakuarifu zaidi.
Miongoni mwao ni Monica Mhoja, mkurugenzi wa shirika la kiraia la utetezi wa haki ya kumiliki ardhi kwa wanawake vijijini LANDESA tawi la Tanzania, ambaye akihojiwa na idhaa ya Kiswahili amesema mkutano huu
Umegusa kwa kina wakina mama na mabinti wa vijijini ambao wameletwa katika meza. Mara nyingi walikuwa wakizungumziwa tu, wakiwakilishwa, lakini sasa sauti zao zinasikika. Kwa hiyo tunataka maazimio yanapotolewa yaweze kwenda kuzisaidia serikali katika kutekeleza, kuwawezesha wanawake walio chini waweze kuzijua haki zao, na pia wakishaziweza kuzijua waweze kupata umiliki wa ardhi.
Amesema ni lazima ifahamike kuwa mwanamke anapomiliki ardhi kikamilifu,
Watoto wanakuwa na afya kwa ajili ya kupata chakula pale, anaweza akapata mazao akauza, akapeleka mtoto shule, anaweza akapata pesa, akajenga nyumba nzuri. Ile tu kumiliki ardhi kwa uhakika kuna faida za kiuchumi, kuna faida za kijamii, na pia uhakika wa kumiliki ni ule uhakika ambao hata umeolewa hujaolewa, au ukiachika au umefiwa, bado ile haki unabaki nao. Ndio tunasema ni uhakika kamili.
Na punde basi tunakuletea habari kutoka mashinani. Leo tunaelekea nchini Tanzania ambako tunakutana na Mwalimu Misonjo akitueleza kwamba kuwainua wanawake duniani kote ni jambo muhimu na la kukumbukwa siku zote. Baki nami.
Mwaka mpya, mambo mapya.
Wavuti mpya wa idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa
Pata habari za UN katika mwonekano mpya,
ikikuletea taarifa kwa maandishi, sauti, video na picha.
Fungua sasa ukurasa huo www.news.un.org/sw.
Kipya zaidi, kipya kinyemi.
Tunasonga mbele na habari za Umoja wa Mataifa kutoka makao makuu jijini New York, Marekani, kupitia YouTube channel yetu UN News Kiswahili. Mimi ni Assumpta Massoi. Wakati mkutano wa 62 wa kamisheni ya hali ya wanawake duniani CSW ukiendelea jijini New York, Marekani, huko mjini Juba nchini Sudani Kusini, zaidi ya wanawake 150 wawakilishi wa jamii mbalimbali wamejumuika katika kongamano la kitaifa la siku 3 kujadili amani na usalama nchini humo. Na sasa basi, anayekuletea ripoti hiyo ni Patrick Newman.
Kongamano hilo lililodhaminiwa na ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini Sudan Kusini UNMISS limesheheni viongozi na wawakilishi wa wanawake kutoka asasi za kiraia, vyombo vya usalama, serikali kuu na pia uwakilishi wa wakimbizi wa ndani. Kutoka serikali ya Sudan Kusini ni Lili Albino Ankol ambaye katika hotuba yake alisema,
Tunapoketi wanawake, tunapozungumza na tunaposhirikiana kimawazo, ni jambo la kupendeza kwa sababu hii ndiyo njia pekee tunaweza kuchochea mabadiliko. Na wakati tunapokusanyika kama kikundi, ndipo sauti zetu zinapoweza kusikika na kuleta mabadiliko.
Naye naibu mwakilishi maalum wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa nchini Sudan Kusini Mustafa Sumare amesema,
Tumeona kwamba kupitia mchakato wa jukwaa hili wanawake wameshirikiana na wamekuwa sauti moja, wamekuwa na nguvu ya kuhamasisha uongozi katika ngazi tofauti, na nimelishuhudia nilipokuwa Addis Ababa, Ethiopia, ambako mara kadhaa ilikuwa vigumu kubadili misimamo, lakini wanawake walipojiunga na mashirika ya kiraia pamoja wamefanikiwa kuleta mabadiliko. Lakini cha msingi ni kwamba majadiliano haya ni zaidi ya jukwaa la uimarishaji na ni zaidi kuleta amani pia katika nchi hii.
Umewadia wakati wa habari kutoka mashinani, na mleta kwenu Mwalimu Misonjo akitueleza kwamba kuwainua wanawake duniani kote ni jambo muhimu sana na la kukumbukwa siku zote. Karibu Mwalimu Misonjo kutoka Morogoro.
Elimu ni ufunguo wa maisha kwa pande zote mbili, sio kama zamani. Siku hizi ina maana ni utandawazi kwamba wanawake wanatakiwa wasome ili waje wawe kama viongozi kwa nchi. Zamani ilikuwa wanawake tunatengwa.
Na kwa habari hiyo kutoka mashinani huko Morogoro nchini Tanzania, ndio nahitimisha habari za Umoja Mataifa kwa siku ya leo. Tuungane tena hapo kesho kwa taarifa nyingine, na pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw. Usisahau katika YouTube channel yetu UN News Kiswahili. Kutoka habari za Umoja Mataifa jijini New York, Marekani, mimi ni Assumpta Massoi. Kwa heri kwa sasa.
Kwa habari za kimataifa na mashinani, tembelea news.un.org/sw.